Ambapo nitakuwa narejelea taarifa hiyo, ambapo huku ulimwengu ukisherehekea siku ya watu wenye ugonjwa wa usonji almaarufu autism, Baraza la Kitaifa la Watu wenye Ulemavu sasa limetoa wito wa kupitishwa sheria na sera ili kushughulikia visa vinavyoongezeka vya ugonjwa huo nchini. Akizungumza kwenye hafla ya makumbusho ya siku hii, afisa mkuu wa mipango ya Baraza la Kitaifa la Watu wenye Ulemavu Winfred Wairimu amesema ugonjwa wa tawahudi au autism na matatizo mengine ya ukuaji yanahitaji kushughulikiwa haraka ipasavyo. Aidha, wameomba hatua za pamoja zichukuliwe na washikadau wote katika juhudi za kupunguza kuenea kwa ugonjwa huo nchini. Kwa mujibu wa chama cha ugonjwa wa tawahudi au autism nchini, jumla ya 4% ya watu au mtoto mmoja kati ya 25 anaweza kuwa anaishi na ugonjwa wa tawahudi. Kulingana na Shirika la Afya Ulimwenguni, ugonjwa wa tawahudi hutokea ikiwa zaidi ya mtoto mmoja kati ya 100 ana tatizo la ukuaji.
Services are wanting, and many parents are not taking their children for therapy services due to the stigma around autism, which is a neurodiverse, or which is a mental, which is regarded sometimes as a mental disability.
1 out of 100.
So today we are here to celebrate and advocate and create awareness that there are people with autism out there, and we would wish to urge the parents or our guardians that have children or persons with autism to come out in large numbers. It is not something to be ashamed of. There are services that government is offering them.
This has helped, as the first one, it helps us benchmark the areas we want to focus on as an organization in our areas of policy and in the areas of just ensuring that there is awareness and so to end stigma. And we've been pushing for a lot of inclusion. And if you see even in the act that's awaiting presidential assent, that those are some of the things are the inclusion of parents, the tax being extended. And now even at the National Council, as I'm sure the lead programs have said, there is now the autism program and related developmental. So these are some of the achievements we've had in the past 6 years of doing the cycle, raising awareness and engaging with policymakers.
There is a lot of stigma in Nakuru County PWDs compared to other counties. And I think there are a couple of issues why this is happening. Maybe the setup, the community setup, the social societal setup.
We are privileged to have support from our Department of Health. They've given us enough personnel to attend to these children. Currently we are rolling out this free subsidy program to all the county, all the sub-county level hospitals.
Kongamano la ugatuzi litafanyika katika kaunti